Malezi ya mtoto yanaanzia kwa kukosea kuchaguana. Matatizo mengi tunayaona kwenye ndoa na ambayo mimi binafsi, yani kwa siku moja naweza nikapigiwa simu na watu nisiowajua zaidi ya 25 mpaka 30. 90% ni wanawake. Achilia mbali message. Na takriban maswala yote wanayozungumzia ni maswala ya ndoa. Sasa mpaka unashindwa kumuuliza yule mama, ulilazimishwa kuolewa na huyo mtu? Wakati unaolewa naye ulikuwa kipofu, kiziwi, au ulikuwa kidogo akili zako ziko mbali? Unashindwa kusema hivyo kwa sababu utamjeruhi zaidi. Ana matatizo yake, ana stress zake, alafu wewe tena unampigilia msumari wa moto kwenye stress. Inabidi umsikilize tu, alafu mwambie sawa mama, inshallah nitakujibu. Makosa makubwa yanafanyika hapa katika watu kuchaguana. Sisemi kwamba binadamu wako sawa, wanaume wanatakiwa wawe 100%, la, lakini at least awe anamuogopa Mungu basi. Hata anamuogopa Mungu, hata anaswali zile swala tano. Lakini watu wameoana hivyo vitu, vigezo hivyo hata haviangaliwi. Mmechaguana kwa vigezo tofauti, alafu baadaye mnakuja kusumbua mashehe. Baadaye watoto wanakuja kuharibika. Baadaye mnalaumu zama, zama hizi mbaya sana, zama zetu sisi hakuna zama mbaya wala zama nzuri. Malezi mabovu. Mmechaguana vibaya. Kwa sababu nazungumza na kina mama, nilikuwa kuna wanaume nimesema mmechagua wake wabaya, lakini nyinyi mmechagua waume wabaya, wamesababisha madhara. Kwa mabinti wadogo ambao nawaona hapa, usije ukakosea. Unapokuwa unataka kuolewa, usifikirie tu kukidhi matamanio yako, mwanamume handsome, mrefu, sijui maji ya kunde, sijui anavaa nini, iwache hivyo vitu, achana navyo kabisa. Ana simu ya aina gani, sijui kitu gani. Hata nikitembea naye hivi barabarani watu wasema, ah, fulani kaolewa bwana. Usifikirie. Fikiria maisha yako miaka 20 inayokuja. Utakuwa unaishi peponi au jahannam. Fikiria watoto utakao wazaa wataleleka katika misingi, nani baba yao hawa watoto? Nani baba yao? Fikiria kabla hujaolewa. Usijifikirie wewe tu na starehe zako na handsome sio na nini, a. Fikiria sasa umezaa, una baba analea watoto, anaongoza familia, sifa zake zikoje? Hapo utapata mume mzuri. Lakini ukifikiria tu sifa za maumbile, na wengi mabinti wanakwenda na maji katika sifa kama hizi. Fikiria vizuri sana, usikosee. Ukikosea hapo umekosea maisha yako yote. Wallahi wanawake wanakutumia kabisa, anakuambia shekhe, mimi nimejaribu kujiua mara tatu. Sijui nilimeza vidonge, sijui nikakithirisha, sijui nikafanya nini, sijui nikafanya hivi. Yote nini? Vitimbi vya mume. Fikiria mpaka mtu anafikiria kutoa uhai wake yani, ambaye anakufa kafiri yani, kwa sababu ya mume. Sio kitu cha kuingia kichwa kichwa. Ni kitu cha kumuomba Mwenyezi Mungu msaada na wewe mwenyewe kufanya juhudi ya ziada. Kwa wale ambao tayari wamekushaingia, ndio maji yamemwagika tena. Tujaribu kurekebisha rekebisha hivyo hivyo. Tuko pamoja?